Haleluya, haleluya. Karibu tena katika mfululizo wetu wa somo letu la ndoto pamoja na maono. Kumbuka huu ni mfululizo ambao tuliuanza sehemu ya kwanza ambayo ilikuwa ni sehemu ya utangulizi, na sasa tuna siku ya leo tunaingia katika sehemu ya pili. Kwa majina naitwa Patrick Mwakifuna, na niko mahali hapa kwa ajili ya kukulisha maarifa, nikitimiza andiko linalosema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Ndoto ni sehemu muhimu sana ya maisha ya mwanadamu. Kumbuka nilikwambia sehemu ya kwanza, mwanadamu ni kiumbe wa kiroho. Kama mwanadamu ni kiumbe wa kiroho, basi ndoto ni sehemu muhimu sana kwenye maisha ya mwanadamu. Wako watu wengi sana ambao wanapuuzia ndoto, lakini nimekuja na somo hili niweze kukuonyesha kwamba ndoto ni sehemu kubwa sana ya maisha ya mwanadamu. Naomba nikwambie jambo hili. Ukiingia kwenye Biblia ukatoa ndoto zote, nina uhakika utabakia na Biblia nusu, chini ya nusu ya Biblia au chini ya 50% ya Biblia, kwa sababu ni zaidi ya 50% ya Biblia ni ndoto ambayo ni maono ambayo Mungu aliyaleta kupitia kwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo naomba niseme jambo hili, kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika chaneli hii, labda mtu alishare na wewe au ulikutana na tangazo kwenye platform yoyote ya social media, ni kuombe tu ufanye jambo moja. Naomba uende kwenye button hiyo ya subscribe, minya hapo kwenye subscribe ili uweze kuwa kati ya watu ambao kwenye channel hii, maana yake wataweza kuwa wanapokea jumbe hizi kwa urahisi, tofauti na kwa sasa hivi ambapo inawezekana ulisearch au ulifuata linki mpaka kuweza kufika kwenye channel hii ya YouTube. Lakini pili ni kuombe minya ako kakengele ambako kanasema kakengele ambako kwa ajili ya kukupa alert au kukupa taarifa kila mara tunapoposti video kwa ajili ya mafundisho, kwa ajili ya kukujenga katika ufahamu, basi YouTube itakuwa inakupa ujumbe kwenye simu yako, kwenye tablet yako au kwenye laptop yako au chombo chochote unachotumia kuweza kuaccess hii YouTube channel. Na kama umefanya hivyo, pia ni kuombe share video hii, share kwa watu wengine unaowapenda, watu wengine unaowajali, watu ambao unatamani pia waweze kupata maarifa haya. Ni kuombe tafadhali share ili jumbe hizi au mafundisho haya yaweze kuwafikia watu wengi zaidi, kwa sababu ndio tamanio langu hasa, jumbe hizi ziweze kuwafikia watu wengi hasa. Biblia inasema katika kitabu kile cha Yeremia 3, 3, 10, 3 na 15, Biblia inatuambia kwamba nami nitawapa wachungaji, nitawapa nyinyi wachungaji wanipendezao moyo wangu, na watakowalisha kwa maarifa na fahamu. Kwa hiyo kazi ya mchungaji ni kutoa maarifa, kuwalisha kondoo wa Bwana maarifa, ni kutoa maarifa na kuweza kukupa ufahamu. Hiyo ndio kazi kubwa sana ya mchungaji. Vingine hivi vinakuwa ni nyongeza katika ofisi yake. Kwa kazi kubwa mchungaji ni kuweza kutoa maarifa, na niko mahali hapa siku ya leo kwa ajili ya kukupa maarifa, na tuko katika sehemu ya pili. Kama nilivyokuambia, tuko katika sehemu ya pili ya somo letu la ndoto. Tuko katika sehemu ya pili ya somo letu la ndoto. Katika sehemu ya kwanza au episode ya kwanza iliyopita, nilisema namna hii: hatuwezi kuongea habari ya ndoto kama hatujamuongelea mwanadamu, kwa sababu yeye ndio muota ndoto na ndoto zinamhusu hasa, kwa sababu ndoto ni mahusiano kati ya Mungu na mwanadamu, au niseme ndoto ni mahusiano kati ya miungu na mwanadamu. Aha, basi ndio tutaiweka vizuri. Mwanadamu ni nani? Mwanadamu ni nani? Mwanadamu ni roho yenye nafsi, na hii nafsi inajieleleza kwenye mwili, au niseme kwa urahisi zaidi, na hii nafsi inaishi kwenye mwili. Kwa mwanadamu ni roho mwenye kumiliki nafsi, na hii nafsi inajieleleza kwenye mwili. Kwa hiyo basi, kama mwanadamu ni roho, haiwezi kuwa kinyume chake. Kwa maana yake ni kwamba mwanadamu si mwili wenye roho, bali mwanadamu ni roho anayeishi kwenye mwili. Mwanadamu ni roho mwenye nafsi, na hiyo nafsi inaishi kwenye nini? Kwenye mwili. Kwa hiyo mwanadamu ni kiumbe wa kiroho kabisa. Ndio maana nikasema hapo awali, Sehemu ndoto ni sehemu kubwa ya maisha yake, kwa sababu ulimwengu wa ndoto ndio ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa ndoto ndio ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa ndoto ndio ulimwengu wa roho. Basi kama mwanadamu ni kiumbe cha kiroho, basi kama mwanadamu ni kiumbe cha kiroho, na tumesema kwamba anamiliki nafsi, na hiyo nafsi ndio inajieleza kwenye mwili. Naomba turudi kwenye nafsi. Nilisema hivi, nafsi imeundwa na vitu vitatu. Vitu vitatu ndio vikijumuika vinaunda kitu kinaitwa nafsi, au vinafanya kitu kinaitwa nafsi. Okay. Nafsi imeundwa na ufahamu, nafsi imeundwa na kumbukumbu, nafsi imeundwa na hisia. Kwa hivyo vitu vitatu, ufahamu, kumbukumbu, hisia, ndivyo vinaunda kitu kinaitwa nafsi. Kwa hiyo nafsi ni mchanganyiko wa vitu vitatu: ufahamu, kumbukumbu, hisia, ndivyo vinaunda kitu kinachoitwa nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini naomba niendelee mbele. Nilisema hivi kwamba ili iitwe ndoto, sikia hii sifa, ili iitwe ndoto, au ndoto ni nini? Ndoto ni wakati ufahamu umelala au ufahamu umepumzika na roho inawasiliana na ufahamu na hisia. Inawezekana ikawa ni inawasiliana na kumbukumbu, sorry, inawasiliana na kumbukumbu na hisia. Inaweza ikawa ni kumbukumbu tu au hisia tu au vyote viwili kwa wakati mmoja. Kwa hiyo niseme hivi, ndoto ni wakati ambapo ufahamu umelala na roho inawasiliana na kumbukumbu pamoja na hisia. Kwa hiyo utaona kwamba ufahamu sio sehemu ya ndoto, na ndio maana mwanadamu akiamka, atakapozinduka, kuna kuwaga na harakati za kuanza kutafuta ni kitu gani kilikuwa kinaendelea. Kwa iko kama ufahamu unaanza kuaccess kumbukumbu, ufahamu unaanza unakwenda kwenye kumbukumbu na kuanza kujua kwamba nilipokuwa nimelala, on my absence, kitu gani kilikuwa kinafanya nini, kitu gani kilikuwa kinaendelea. Kwa kusema hayo basi, naomba nikueleze kwamba shikilia neno hili, ufahamu sio sehemu ya ndoto. Ufahamu sio sehemu ya ndoto, bali ili iweze kuitwa ndoto ni roho, kumbukumbu na hisia, ambapo roho inakuja kutembelea au kufahamu au kufanya mtembeleo kwenye kumbukumbu pamoja na hisia, ndipo inaitwa ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Lakini naomba niweke msisitizo hapa. Nilisema wakati namalizia sehemu ya mwisho kwamba tunaposema roho ni neno pana sana. Tunaposema roho ni neno pana sana. Unaposema roho tunamaanisha nini? Roho maana yake, watu wa Mungu, roho maana yake tunasema kwa Biblia inasema hivi, nayo roho ya mwanadamu ni pumzi, ni pumzi ya Mungu. Kwa hiyo roho ya mwanadamu ni sehemu ya pumzi wa Mungu. Kwa hiyo roho, tunaongelea roho wa Mungu, lakini kuna roho mchafu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mwanadamu anaweza katawaliwa na roho mbili. Mwanadamu anaweza katawaliwa na roho mbili, na sio mbili kwa wakati mmoja. Aha, sio mbili kwa wakati mmoja. Maana yake mmoja kwa wakati wake inaweza kumtawala mwanadamu. Mwanadamu anaweza kutawaliwa na roho wa Mungu na mwanadamu anaweza kutawaliwa na roho mchafu, kila mmoja kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana yake kama mwanadamu atatawaliwa na roho wa Mungu, hawezi kutawaliwa na roho mchafu. Labda atoe nafasi, labda azembee, labda akose maarifa, na roho mchafu atakapo, ndipo anaweza kumtawala. Kwa hiyo nakusema hivi pia, mwanadamu anayetawaliwa na roho mchafu akitoa nafasi kwa roho wa Mungu, manake roho mchafu atakuwa hana nafasi kwa yule mwanadamu. Oh, okay. Kwa hiyo niseme namna hii. Tunaposema roho wa Mungu tunaelewa kwamba huyu ni roho wa Mungu. Hilo jambo linaeleweka. Nafikiri sihitaji kutoa elimu kubwa sana kwenye eneo hilo. Lakini naomba niongelee habari ya roho mchafu. Naomba niongelee habari ya roho mchafu. Iko hivi. Tunajua adui wa mwanadamu au mpinzani wa Mungu ni Shetani. Nakumbuka Shetani alikuwaga malaika hapo awali aliyekuwa anajulikana kwa jina la Lucifer. Na Shetani huyu ambaye alikuwa malaika, ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Lucifer, kazi yake kubwa alikuwa ni malaika wa sifa. Na hapa natamani sana Mungu anipe kibali siku moja niweze kufundisha somo refu sana ili tuweze kuelewana na tuweze kuwatoa watu hofu na kuweza kuwatoa watu woga.
Shetani alikuwa ni malaika wa sifa. Kwa hiyo nikisema kwa sasa hivi shetani alikuwa ni mpiga mziki au niite msanii. Shetani hajawahi kuwa askari, hajawahi kuwa kwenye kikosi chochote cha mashambulizi, kwa sababu kuna magrupu ya malaika ambao kwa kazi zao. Kuna malaika ambao ni walinzi, kuna malaika ambao ni askari, kuna malaika ambao wanahusika na habari, kuna malaika ambao wanahusika na uponyaji na pamoja na matibabu, kuna malaika katika nyanja zote. Ndio maana nasema mwanadamu anaweza akatumia malaika kwenye maisha zake, kwenye maisha yake. Maana yake kuna malaika kwa ajili ya kila kazi au kwa ajili ya kila function anayohitaji mwanadamu. Okay. Kwa shetani hakuwa katika kundi la askari. Kwa nashangaga watu wanaposemaga kwamba napambana na shetani. Shetani sio mpambanaji bwana. Shetani alikuwa ni msanii, mburudishaji. Kazi yake ilikuwa ni kuimba sifa, kumsifia Mungu, kusifia utukufu wa Mungu, matendo makuu ya Mungu. Lakini baadaye alikuja akageuka, akalewa kutaka yeye ndiyo awe anachukua zile sifa. Badala ya kuwa mtoa sifa, akataka kuamua kuwa awe mpokea sifa. Na ndipo ambapo kilitokea ambacho kila mwanadamu anakijua kilichotokea. Lakini Biblia inatuambia hivi, shetani alipokuwa ameangushwa, shetani alipokuwa amefukuzwa mbinguni, aliweza kushawishi theluthi moja ya malaika. Aliweza kushawishi theluthi moja ya malaika, ndio waliasi nao. Kwa hiyo basi shetani naye ana malaika, na hao malaika ndio tunaowajua kwa jina la mapepo. Kwa hiyo basi shetani ni mmoja. Shetani ni mmoja. Hakuna neno mashetani. Hakuna neno mashetani. Ni matumizi mabaya ya maneno. Hakuna neno mashetani. Shetani ni mmoja. Ila shetani ana malaika zake, na hao malaika zake ndio wanaitwa mapepo. Na shetani ana roho. Shetani ana roho, ndio inaitwa roho mchafu. Kama ambavyo Mungu ana roho mtakatifu, ndivyo ambavyo shetani ana roho mchafu. Na roho huyu mchafu ndio anayewaendesha wanadamu. Huyu roho huyu mchafu ndio anawaendesha wanadamu. Roho mchafu ndio anafanya watu watende dhambi. Roho mchafu ndio anashawishi nafsi za watu, anashawishi fahamu za watu, amekamata fahamu za watu. Huyu roho mchafu. Na roho mchafu huyu ndio anawaendesha mapepo. Kwa kila pepo anakuwa na roho mchafu. Sasa roho mchafu yule, wale roho wachafu sasa, hili ni somo jingine. Sasa roho wale wa roho wachafu wale, sasa tunaweza kusema kuna roho ya ububu, kuna roho ya ugonjwa wa aina fulani, kuna roho wa hasira, roho wa uongo. Mtu anakuwa ni muongo kupita kiasi, yani kazi yake ni kuongopa tu, ni kuongea uongo. Kuna roho wa uzinzi, kuna roho wa wizi. Huyu ni roho. Sasa kuna aina pepo moja inaweza likabeba roho nyingi sana. Pepo moja inaweza kabeba roho nyingi sana. Au kuna mapepo ambayo yamespecialize kwamba amebeba roho moja, yeye ka specialize kwenye ile eneo moja tu bana, yeye kazi yake ni mauti. Sisi tunaelewana tu wa Mungu. Kwa nini nayasema yote haya? Nayasema yote haya kwa sababu tumesema shetani ni mmoja, lakini ana malaika zake ambao wanaitwa mapepo. Na mapepo haya yanaendeshwa na roho ambayo ndio roho mchafu. Aha. Na mapepo mengi sana, angalia katika process ya deliverance ama maombezi ya ukombozi, utaona roho anakuambia kuna pepo mchafu, anasema tumetumwa na shetani mwenyewe, au tumetumwa toka kuzimu. Kwa ajili ya kazi gani? Tumetumwa kwa ajili ya kazi ya aha. Kinachoachiliwa nini? Mawasiliano kati ya shetani na mapepo. Kwa nini nasema mawasiliano? Kwa sababu shetani yuko kuzimu. Biblia inatuambia kwamba Yesu alipokata roho baada ya mateso yake, alishuka wapi? Alishuka kuzimu, akamfunga, akamkamata shetani na kumtia wapi? Gerezani, ambako tunapaita kuzimu, akamfungia na akaondoka na funguo za nini? Na funguo za kuzimu. Maana yake shetani kwa kuzimu. Kwa there is no way unaweza kukutana na shetani duniani sasa hivi akirandaranda mitaani, akienda kwenye nyumba za watu, akiwaingia, akiwatesa watu au akiwafanya. Shetani yuko kuzimu. Anachofanya kutumia roho yake, kutumia roho wake kama ambavyo Mungu kutumia Roho Mtakatifu au tunamuita Roho wa Mungu, ndio hufanya mawasiliano kati ya yeye na mapepo, na haya mapepo huyatuma. Huyu roho anapoingia anaingia na assignment, anaingia na maagizo maalum kwa kwenda kufanya kazi fulani. Au shetani huko aliko ana uwezo. Kumbuka, hili ni somo jingine tena. Tunapokwenda kuna somo tunaita demonology. Demonology ni kwa hiyo ni elimu kabisa ambayo imespecialize katika Elimu ya mapepo, kwa maana ya kuweza kujua mapepo kama hivi ninavyokuelezea na kazi zao na tunawezaje kupambana nazo, tunawezaje kuzimudu, tunawezaje kuzifunga na vitu kama hivyo. Kitu gani kinatokea pepo inapoingia kwa mwanadamu, ni eneo gani linaloathirika, ni athari zipi zinaweza katokea na jinsi gani zinaweza kujitokeza kwenye maisha ya mwanadamu. Tutoke huko. Lakini nataka kusema hivi, mapepo hawa ni watumwa, wanakuwaga wanatumwa, ni malaika wanatumwa, ni wajumbe ambao wanatakiwa kupeleka ujumbe fulani au kutekeleza jambo fulani, kama ambavyo ilivyokuwa malaika wa Mungu ambao ni wajumbe ambao tunaweza kuwatuma au Mungu anaweza kuwatuma kuweza kufanya jambo fulani. Kwa hiyo kwa maana hiyo basi tunasema hivi, roho mchafu anaweza kumtembelea mwanadamu kwenye ndoto. Roho mchafu anaweza kutembelea, kuwasiliana ufahamu, kuwasiliana na kumbukumbu pamoja na hisia, na tendo hili pia likaitwa ndoto. Kwa hiyo Roho wa Mungu anaweza kutembelea kumbukumbu na hisia na akawekeza jambo au akatoa maonyo, akatoa ujumbe au akasisitiza kitu au akatoa picha ya nini kinaendelea kwenye maisha, kwa sababu tunasema hivi, ndoto ni kioo cha kiroho ambayo inaonyesha nini kinaendelea kwenye maisha ya mwanadamu au kitakachoendelea kwenye maisha ya mwanadamu, na mara nyingi sana ni kitakachoendelea, kwa sababu nilisema hivi, ndoto ni kama unabii. Ndoto unaongelea kitu kitakachokuja kutokea. Kitakachokuja kutokea. Sasa unaposema kuja kutokea, inawezekana ni sekunde chache zijazo au dakika chache zijazo au masaa machache yajayo au siku chache zijayo au miezi michache ijayo au miaka michache ijayo. Kwa hiyo utaona kwamba Roho wa Mungu anapomtembelea mwanadamu kupitia kwenye ndoto au anapoleta ujumbe kwenye ndoto, tunaita hii ndoto ya kiungu. Lakini kuna ndoto za kipepo ambapo kwamba roho mchafu anaitembelea kumbukumbu pamoja na hisia na kupandikiza chochote anachokipandikiza. Tunasema hii ndoto ya kipepo. Na ndoto hizi zimekuwa vyanzo vya magonjwa mengi sana, vyanzo vya magonjwa mengi sana, vyanzo vya hofu, vyanzo, kwa sababu kumbuka hivi, kuna watu wanasemaga hivi, mimi nina kipawa, ni kila nikiota ndoto huwaga inatimia. Ni uongo. Ni uongo. Na kwa nini nakwambia ni uongo? Naomba nikwambie hivi, ndoto, kusudi la ndoto ni ili itimie. Kusudi ya ndoto, yani kila ndoto ni lazima itimie. Inawezekana tu katika yale mazingira kuna sifa zinaweza zikakosekana, ndipo ile ndoto isiweze kutimia. Au niseme hivi, kama mbegu, useme inawezekana udongo ukakosa rutuba, ukakosa maji na mbegu ile isiote. Lakini mbegu yoyote inapopandwa ni kwa kusudi lake liweze kufanya nini? Kuota. Kwa hiyo hakuna kipawa maalum kwamba kuna mtu akiotaga ndoto inatokeaga na mwingine ndoto haitokeagi. Nisikilize. Iko hivi, ulimwengu wa ndoto mwanadamu ana amri nao, anaweza kucontrol. Maana yake kama utaweza kuota ndoto na ukaikumbuka ulipoamka, una uwezo, kwa sababu ndoto bado haijatukia, una uwezo wa kuifuta ile ndoto na una uwezo wa kuichochea ndoto kama ni nzuri. Kama ndoto mbaya ukaifuta, na kama ndoto nzuri ukaichochea. Au ndoto nzuri unaweza ukaifuta pia. Na ndoto mbaya unaweza pia ukaichochea. Kwa kuwa inategemea unaufahamu kiasi gani, unajua au hujui. Kwa sababu pia ndio maana ndoto zinatafsiriwa. Unawezekana kuna mtu anatafsiri ambayo si ya sahihi, akawa ameambiwa kwamba ukiota hivi ni kitu kizuri, kumbe ni kitu kibaya. Ukamwomba au ukaichochea ile ndoto ikatimia, ukashangaa unatokewa na vitu vibaya. Lakini edha umechochea au hujachochea, ndoto kiacha bila kuiatendi, bila kuishughulikia, itatimia. Aha. Ngoja nikupe hivi. Kwenye elimu ya kilimo, tunapotaka kupanda mbegu, kunahitajika mbegu, kunahitajika udongo, kunahitajika unyevunyevu. Unaposema unyevunyevu ni maji, kwa hiyo sio lazima yawe maji mengi, panahitajika unyevunyevu. Okay. Kwa hiyo hivi vitu, sikia, unyevunyevu ni kwa ajili ya kuilainisha ile mbegu ili iweze kupasuka, sawa? Lakini udongo kazi yake ni kuweka giza, sio mbolea, kwa sababu kwenye mbegu kuna mbolea tayari. Yani mbegu yote inapokuwa imekaa, imekauka au imejihifadhi tayari, imejibebea chakula cha kutosha cha kulisha kile kimea kitoto mpaka kiweze kutokeza kitakapoanza kupigwa na jua. Ndipo ambapo sasa kwa ukishaanza tengeza ule ukijani, ndipo ambapo itaanza kuweza kuitengezea chakula chake chenyewe. Lakini mbegu kama mbegu tayari ina chakula popote pale itakapokuwa imehifadhiwa. Maana yake sasa, swali, udongo unahitajikaga wa nini?
Udongo unahitajika kwa ajili ya kuweka giza. Kwa nini linahitajika giza kwenye mbegu? Kwa ajili ya ka process kanaitwa germination. Sijui kwa Kiswahili inaitwaje germination. Kugerminate ni kitendo cha kupasuka na kuweza kujitokeza mpaka kuwa kale kamea kachanga, au mbegu kubadilika kutoka kwenye rangi yote iliyokuwa hapo au kwenye umbo lote iliyokuwepo mpaka kianza kutokea kichwa na tuite hicho kikonyo, huo mwili na pamoja na mizizi. Na hapo ka process kwamba mizizi ielekee chini na hiki kikonyo kielekee juu. Hiyo process inaitwa germination. Inahitaji giza ili iweze kutokea. Kwa kifupi tuseme hivi, mbegu inahitaji giza iweze kuota. Aha. Maana yake hivyo hivyo kwenye ulimwengu wa roho, ndoto inahitaji giza iweze kutimia. Naomba nielewe vizuri sana. Ndoto inahitaji giza ili iweze kutimia. Ili giza ni nini? Ili giza ni ishara tu. Ndoto inahitaji upumbafu, niite upumbafu au kukosa elimu au kukosa maarifa ili iweze kutimia. Maana yake yoyote ambaye ajui elimu, hana ufahamu na elimu ya ndoto, ndoto yoyote itatimia. Maana yake niseme hivi, ndoto inahitaji uignore, uipuuzie, usichukue hatua yoyote iweze kutimia. Ili ni giza. Mtu huyo hana elimu, yuko kwenye nini? Kwenye giza. Kwa hiyo ndoto yote atakayoota itatimia. Ndio maana wenye maarifa, na ndio maana tunafundisha somo hili la ndoto, mwenye maarifa yoyote lazima aishughulikie ndoto. Ndoto ya kiungu aichoche, ndoto isiyofaa kwenye maisha yake aipinge, aivunje, aiteketeze, aiangamize. Hii ni elimu nyingine ambayo tutakwenda kuifanya, jinsi gani ya kuishughulikia ndoto, jinsi gani ya kuiombea ndoto, namna gani tunatumia silaha zipi kuiombea ndoto kuiharibu, tunatumia nyenzo zipi kuiombea ndoto kuichochea ili iweze kutimia kwa haraka. Kwa hiyo nimesema hivi, ili ndoto iweze kutimia inahitaji tu kutokuwa na ufahamu na kuipuuzia, ndoto itatimia kwa haraka. Kwa hakuna kipawa maalum cha kwamba mimi ni mwanadamu ambaye kila nikiota ndoto yangu inatimia. Hapana, hakuna kipawa maalum. Kila ndoto imemaanishwa iweze kutimia. Naomba nikurudishe hapo. Tumesema hivi, roho mchafu anapomtembelea mwanadamu, ndoto hii inaitwa ndoto ya kipepo. Lakini roho wa Mungu anapomtembelea mwanadamu, tunaita hii ndoto hii ya kiungu. Angalia hapa. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 41 mstari wa 38, Biblia inasema hivi: Farao akawaambia watumwa wake, na tumpate wapi mtu kama huyu mwenye roho wa Mungu ndani yake? Aha. Kwa Farao alikuwa anajua kabisa huyu ndugu ambaye ni Yusufu ana roho wa Mungu ndani yake. Kwa nini anasema na roho wa Mungu ndani yake? Walikuwepo waganga, wanajimu wake, walikuwepo wasoma nyota, walikuwepo watu wanaotafsiri ndoto, walishindwa kutafsiri ndoto yake. Maana yake wale watu walikuwa na nini? Wana roho mchafu ndani yake. Lakini alipokuja Yusufu anasema mtu huyu ana roho wa Mungu ndani yake, kwamba mambo haya yametoka kwa Mungu na ni Mungu tu anaweza kumjulisha mwanadamu. Huyu mtu ana roho wa Mungu ndani yake. Kwa basi ndani ya mwanadamu kunaweza kuwa na roho wa Mungu na kunaweza kuwa kuna roho mchafu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndoto hii twende kusoma kwenye kitabu kile cha Mathayo. Kitabu cha Mathayo sura ile ya kwanza mstari wa ile wa 20. Huyu ni Yusufu, lakini sasa sio Yusufu wa Agano la Kale. Huyu ni Yusufu baba yake na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye kipindi kile kwa nyakati hizi za ndoto hii alikuwa ni mchumba wake na Mariamu. Kwa Maria ambaye alimzaa Yesu, Mariamu aliyomzaa Yesu alikuwa kipindi kile amechumbiwa na kijana aliyekuwa anaitwa Yusufu. Kwa Yusufu ni baba wa Yesu Kristo wa duniani, baba wa kufikia, baba aliyomlea Yusufu, aliyomlea Yesu Kristo, baba aliyopewa jukumu na Mungu kumlea Yesu Kristo, kusimama kama a fatherly figure duniani kuweza kumlea Yesu Kristo. So, hii ndoto inakwenda namna hii. Biblia inatuandikia kwamba basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Biblia inatuambia kwamba Yusufu alipogundua Mariamu ni mjamzito, alipanga kumwacha kwa siri. Sasa Biblia inatuambia kwamba alipokuwa akiyatafakari hayo, ndipo malaika wa Mungu akafanya nini? Akamtokea kwenye ndoto na kumwambia, usimwache. Hii mimba ni ya Ya uwezo, ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, sio kwamba kuna mwanaume mwingine kwenye maisha ya Mariamu. Kwa hiyo fanya jukumu lako, mtunze, utalea mtoto. Alipewa maelekezo yote aliyokuwa amepewa. Lakini naomba uangalie kitu hiki. Biblia inatueleza kwamba malaika wa Mungu ndo alimtembelea Yusufu kwenye nini? Kwenye ndoto. Kwa maana yake kwenye ndoto unaweza ukatembelewa na Mungu katika figa ya aina yoyote au katika ishara ya aina yoyote. Kuna watu wanasema hivi, mimi nimeota ndoto mtumishi wa Mungu ananipa maelekezo. Aha. Sio mtumishi wa Mungu, bali ni malaika wa Mungu aliyokutembelea kwenye ndoto, ambaye amechukua sura ya mtumishi wa Mungu. Kwa nini amechukua sura ya mtumishi wa Mungu? Ndio mtumishi wa Mungu unayemwamini, ndio mtumishi wa Mungu ambaye hata yale maelekezo ukipewa kwenye ndoto unaweza kuyatilia maanani, unaweza kuyafuatilia. Kwa Mungu ametumia njia ambayo wewe kwa mazingira yako, kwa imani yako na mahali ulipo na nyakati ulizokuwa nazo na una ufahamu uliokuwa nao, atatumia hicho kujidhihirisha ili kutoa ujumbe katika ndoto. Yusufu, Biblia inatuambia alikuwa ni mcha Mungu, kwa alikuwa anajua habari ya malaika na kwa alikuwa anafahamu habari ya malaika. Kumbuka huyu ni ukoo wa Daudi, alikuwa anafahamu habari ya malaika, alikuwa na elimu ya malaika. Kwa rahisi kabisa kwake ili kuweza kuchukua hili jambo serious au kutekeleza, alitokewa na malaika. Nakumbuka pia alishawahi kutokewa tena Yusufu huyu huyu na malaika, akipewa tahadhari kwamba mchukue nani? Mchukue mtoto na mama yake, ukimbie naye, umtoroshe, umpeleke wapi? Misri, kwa sababu kuna mkakati wa kufanya nini? Wa kumuua. Na Biblia inatuambia alipoamka tu aliwachukua na kuondoka. Kwa utaona kwa yeye, kwa sababu ana ufahamu wa malaika, ndio maana Mungu alikuwa anadhihirika kwake kama malaika. Tahadhari, tahadhari. Roho mchafu pia ana uwezo. Roho mchafu pia ana uwezo wa kujidhihirisha kwa mwanadamu kwa kitu chochote ambacho anakiamini. Anaweza kujidhihirisha kwa mwanadamu kwa kitu chochote ambacho anakiamini. Roho mchafu anaweza akaja kama sura ya mtumishi wa Mungu, na utakachogundua atafanya jambo la uovu. Na kuna watu wengi sana wameondoka makanisani. Kuna watu wengi sana wameacha kuabudu. Wanasema nimemwota mtumishi wa Mungu akinifanyia jambo hili au akinipa ujumbe huu ambao ni ujumbe mbaya kupitia ndoto. Kumbuka nimekuambia roho mchafu anaweza kuchukua sura ya mtumishi wa Mungu na akapitisha ujumbe wote ambao anahakikisha kwamba utaleta madhara kwenye maisha yako, au utaachana na imani, au utaachana na jambo ambalo litakiwa likupeleke mahali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nikupe tahadhari hii. Kwa hiyo roho mchafu anaweza akafanya chochote kwenye ndoto. Aha, naomba nikwambie jambo hili ni muhimu sana, naomba nisilisahau. Tunaposema mwanadamu ni kiumbe wa kiroho, roho, tunaposema mwanadamu ni kiumbe wa kiroho, mwanadamu anapojidhihirisha rohoni au anaposimama kama kiumbe wa kiroho au anaposimama kama nafsi, anafahamu zote tano. Anafahamu zote tano. Maana yake ana hisia za kugusa, za kuonja, za kunusa, yaani hisia zote zile, milango ile mitano yote ya ufahamu. Kwa maana yake tunaposema ni roho, roho ni mwili kamili. Hii nafsi inapojidhihirisha katika ulimwengu wa roho ni kamili, uliokamilika kabisa kama wanadamu walivyokamilika. Ndio maana kwenye ulimwengu wa roho au kwenye ulimwengu wa ndoto unaweza ukala, unaweza ukawa unasikia baridi, ukasikia joto, unaweza ukasikia kelele, ukajiengeji kwenye mazungumzo, kutaka kuna mazungumzo. Kwenye ulimwengu wa roho unaweza ukakimbia. Kwenye ulimwengu wa roho unaweza ukapambana, mkapigana, ukapambana na mwanadamu mwenzako au na mnyama, unaweza ukashambulia na mnyama. Kwenye ulimwengu wa roho unaweza ukasafiri. Maana yake ule ni mwili kamili, unajieleleza mwili kamili, ni ulimwengu kabisa unaweza ukaishi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio kuna swali naulizaga hivi katika ile habari ya jini mahaba au tunafahamu kama mume wa kiroho au mke wa kiroho, kwa sababu ni hali ambayo inaweza kumkamata mwanaume au mwanamke. Iko hivi. Swali naulizwa swali, je, kuna uwezekano mwanadamu akafanya mapenzi na mapepo? Jibu ni ndio. Mwanadamu anaweza akafanya mapenzi na mapepo kwa sababu mwanadamu ni roho. Mwanadamu anaweza akafanya mapenzi na mapepo. Kama ni mwanamke, anaweza kabeba ujauzito kwenye ulimwengu wa roho, anaweza akazaa kwenye ulimwengu wa roho, atanyonyesha kwenye ulimwengu wa roho na atalea kwenye ulimwengu wa roho. Angalia watu wengi sana, ambapo hili ni somo ni la tofauti tena, ni somo la kipekee sana, lakini chanzo chake ni kwenye ndoto. Watu wengi wamekuwa wakiota ndoto Wakifanya mapenzi. Bwana Yesu asifiwe. Na kitendo hiki cha kufanya mapenzi kwenye ulimwengu wa roho kimeleta athari kubwa sana kwenye maisha yao. Kwa haraka haraka tu nikupe kionjo, ili ni somo jingine, nikupe kionjo. Mwanadamu yoyote anayefanya mapenzi kwenye ulimwengu wa roho au kwenye ndoto, athari tatu zitatokea kwenye maisha yake. Kwa haraka haraka, ziko athari nyingi, lakini nikuomba nikupe tu athari tatu zitatokea kwenye maisha yake. Athari ya kwanza, huyu mwanadamu atashindwa kumiliki mahusiano kwenye ulimwengu wa mwili, kwa sababu ana mahusiano kwenye ulimwengu wa roho, na haya ni mahusiano kamili yaliyokamilika na hiki kiumbe au hii roho au ili pepo ambalo linakutana naye na kufanya naye mapenzi, ambalo limeingia naye mahusiano, lina wivu. Kwa litahakikisha, litasababisha hali zote katika ulimwengu wa mwili, huyu mwanadamu roho yake iwe nzito kuendelea na mahusiano. Huyu mwanadamu anaweza kaa ndio wa kwanza kuvunja mahusiano, au huyu mwanadamu anaweza kavaa roho ya kukataliwa na watu kwenye mahusiano wakamkimbia. Kwa hiyo ndoa ikavunjika au mahusiano yakavunjika, au mwanadamu huyu akawa haoleki au hawezi kuoa. Kwa sababu gani? Ana mahusiano kwenye ulimwengu wa roho. Na nikwambie hivi, ni kwa asili ya mwanadamu ni kwamba alivyoumbwa ni tamaa zetu tu sisi wanadamu. Mwanadamu ameumbwa kuwa na mke mmoja, kwa sababu unahitaji nafsi moja kuweza kupenda. Sisi tunaelewana watu wa Mungu? Unahitaji nafsi moja kuweza kupenda. Kwa mwanadamu anaweza kuwa na mke mmoja na mume mmoja. Vingine vyote hivyo wewe viite unavyoviita, vingine vyote hivyo sio sahihi. Mwanadamu hakuumbwa namna hiyo kama kiumbe wa kiroho. Ila kama mwanadamu mwili sawa, lakini mwanadamu kama kiumbe cha kiroho, mwanadamu kama kiumbe cha kiroho ana mke mmoja na mume mmoja. Tunakwenda kwa pamoja. Tunakwenda kwa pamoja. Kwa hiyo maana yake ni kweli mwanadamu anaweza kaingia mahusiano na pepo au na roho mchafu. Athari ya pili, huyu mwanadamu atakosa kumiliki uchumi. Nisikilize. Biblia inasema hivi, fedha ni majibu ya mambo yote. Mwenye fedha anaweza kununua ukombozi. Mwenye fedha anaweza akapata chochote anachokipata. Mwenye fedha. Kwa sababu shetani anajua fedha ni majibu ya mambo yote. Athari ya pili ya mwanadamu yoyote anayefanya mapenzi kwenye ndoto, atakosa kumiliki uchumi. Kwa tazama ajira yake, tazama kazi yake, tazama biashara yake, atafilisika, pesa itakuwa ikai mkononi. Utaita chuma ulete, utaita kwa majina yote, lakini hii ni athari ya kufanya mapenzi kwenye ndoto. Athari ya tatu, huyu mwanadamu atakosa msaada. Maana yake atakosa kibali kabisa, kwa sababu mwenye kibali anasaidiwa. Mwenye kibali atapewa msaada, atapewa mawazo. Kwa hiyo utaona kwamba hii roho, kwa sababu ina wivu, itamtenga na watu wote, hasa watu wa maana au hasa watu wote wanaweza wakampa msaada. Kwa hiyo huyu mwanadamu utamuona mara nyingi wana tabia za kuwa very lonely, wana tabia za kujitenga. Anaweza akajifungia ndani, anaangaliaga TV masaa 24, na mwanadamu mwingine akigonga mlango anasikia hasira, anajisikia kero, anajisikia hivi. Atajifunga kama ni kijana au ni binti ambaye bado yuko kwenye familia yao, masaa kadhaa waga anajishindia chumbani kajifungia. Chunguza huyo mwanadamu ambaye anapenda kukaa mwenyewe, anapenda kukaa mwenyewe. Ana company anaitoa wapi? Yeye asikii upweke. Hii roho inamtenga na wanadamu wengine ili asiweze kuchanganyika. Anaweza kazinduliwa, anaweza kapata ufahamu, anaweza akaombewa, si tunaelewana, ili roho iweze kumtoka. Kwa anatengwa kwa maana ya kwamba anamuisolate, kwa sababu ni roho inayotaka kumiliki, ni roho ya wivu, ni roho ambayo inamiliki. Vitu hivi vyote navyoviongea vinatoka, ninaongelea habari ya ulimwengu wa ndoto. Kwa hiyo mwanadamu anaweza akawa na mahusiano na roho mchafu na akaleta athari kwenye maisha. Naomba nikwambie tu kwa kifupi, magonjwa mengi sugu vyanzo vyake ni kwenye ndoto. Magonjwa mengi sugu vyanzo vyake ni kwenye ndoto. Nilikwambia hivi, mwanadamu anaweza akafundishwa uchawi kwenye ndoto. Hilo ni somo jingine ambayo tutakwenda kwenye part nyingine. Anaweza kufundishwa uchawi kwenye ndoto, na 75% ya wachawi wanafundishwa kupitia ndoto. Blind witch tunawaita, ni wachawi ambao hawajijui. Maana yake anavyoanzishwa kuingizwa kwenye hii biashara ya uchawi inakuwa ni kama ndoto kwake. Kinachofanyika, ile ndoto, kiumbe chochote au roho yoyote inayomwendesha au inapo ambayo iko imeweka kwenye mafunzo, inahakikisha kabla haja ufahamu hujazinduka amefuta ile kumbukumbu. Kwa hiyo sio sahihi mwanadamu kusahau ndoto. Sio sahihi mwanadamu kusahau ndoto. Kuna kitu kinafichwa. Kuna kitu kinafichwa. Kwa nini unasahau ndoto? Ingawaje kuna sababu wanazitajaga za kibiolojia, mimi naongea sayansi ya kiroho. Sio sahihi Wanadamu kusahau ndoto, kwa sababu huwezi jua kitu gani kinafichwa nyuma ya uko kusahau ndoto kwako. Naomba nimalizie kwa kusema namna hii. Naomba nimalizie kwa kusema namna hii. Mwanadamu anaweza kumilikiwa kwenye ulimwengu wa ndoto. Mwanadamu anaweza kupandikizwa chochote kwenye ulimwengu wa ndoto. Mwanadamu anaweza kufundishwa chochote kwenye ulimwengu wa ndoto. Mwanadamu anaweza kupokea chochote kwenye ulimwengu wa ndoto. Inawezekana ikawa ni hofu, inawezekana ikawa ni magonjwa, inawezekana ikawa ni furaha, anaweza akapandikizwa matumaini na vitu vingine vyote. Naomba nikwambie jambo hili. Naomba nikwambie jambo hili. Mke wa Pilato. Pilato ni yule kiongozi wa Kirumi ambaye alikuwa ni governor, ambaye alitakiwa kutoa hukumu kwa Yesu Kristo baada ya waliokuwa wakimshtaki kumpeleka Yesu kwenye baraza lile. Sikia, ukisoma Mathayo 27:19 sura. Na alipokuwa ameketi juu ya kiti cha hukumu, mkewe alimpelekea mjumbe. Mkewe alimpelekea nini? Mjumbe, kumwambia, usiwe na neno juu ya mwenye haki, kwa sababu nimeteswa mengi leo katika ndoto kwa ajili yake. Kwa mke wa Pilato aliteswa kwenye ndoto kwa habari ya nani? Kwa habari ya Yesu Kristo. Na maana yake alishafunua kabisa huyu jamaa ana haki, haya mashtaka wanaosema si kweli. Sisi tunaelewana. Na akampelekea mjumbe mume wake kwamba aisee, kamwambieni mzee kwamba aisee, usiwe na neno usiwe na neno la kinyume juu ya mtu huyu. Huyu ni mwenye haki na nimeteswa sana kwenye ndoto. Kwa hiyo mwanadamu anaweza akateswa kwenye ndoto. Na mtu mwingine anaamka anakuambia nina moyo mzito, nimekosa amani. Yote hayo ni mapando ambayo mtu yanaweza kupandwa kupitia katika ulimwengu wa ndoto. Ninatamani sana katika episodi yetu inayofuata niongelee sana vyanzo vya ndoto. Kuna vyanzo vya ndoto, na ukiweza ukajua vyanzo vya ndoto, ukiweza kujua hivi vyanzo vya ndoto, utaweza kupambanua ndoto hii ni aina gani na nishughulike nayo vipi. Ndoto hii ni aina gani na nishughulike nayo vipi. Ndipo tutakapokwenda kwenye ishara zinazotokea kwenye ndoto, kwa sababu ndoto ni ishara. Kwa lazima tunatumiaga zile ishara kutafsiri. Nini maana ya rangi kwenye ndoto? Nini maana ya vitu kwenye ndoto? Unapoota sungura maana yake nini? Unapoota chura maana yake nini? Unapoota mbwa maana yake nini? Unapoota rangi nyeusi maana yake nini? Unapoota mlima maana yake nini? Unapoota punda kwenye ulimwengu wa ndoto maana yake nini? Maji maana yake nini? Unapoota hujavaa viatu, unatembea miguu chini, inawezekana sehemu chafu au jalalani, maana yake nini? Unapoota huko kijijini kwenu, na ukiangalia wewe uko mjini sasa hivi kwa miaka zaidi ya 20 40 uko mjini, lakini kila siku unaota uko kijijini. Au mwingine anaota yuko shule ya msingi wakati wewe sasa hivi ni mtu mzima wa miaka 45. Maana yake ni nini? Kwa hiyo kuna ishara ambazo zitatuwezesha kutafsiri ndoto, na hata wewe, ni tamanio langu hata wewe uwe na uwezo wa kutafsiri ndoto kwa kuweza kuzijua hizi ishara. Lakini nitatamani sana tutaingia hatua nyingine ya kuzijua maana ya ndoto zote za kiungu na kuweza kuzijua maana ya ndoto zote za kipepo. Lakini pia kuna kitu kinaitwa maono. Ni sehemu ya ndoto, na ndio maana tuna kichwa changu cha habari kinasema ndoto na maono. Tutakwenda huko. Lazima ujue maono asili yake ni wapi, yanatokea wapi, kazi yake ni nini maono. Maono yanaelekeza nini? Kwa hiyo ukishajua maono ni nini, ndipo utakapojua kwamba maono yana kazi gani na kuweza kuyafuatilia maono na kuweza kutafsiri kuhusiana kutafsiri maono yote unayoyapata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa naomba nimalizie kusema kwamba mwanadamu ni kiumbe wa kiroho. Kwa hiyo ndoto ni sehemu kubwa sana ya maisha yake. Mwanadamu ni kiumbe cha kiroho, ndoto ni sehemu kubwa sana ya maisha yake. Nikuombe wewe ambao hujasubscribe, tafadhali bonyeza button hiyo ya kusubscribe ili uwe kati ya watu ambao wataweza kupokea masomo kama haya ambayo ni masomo muhimu sana kwa ajili ya ufahamu wako.
Ili uweze kupata maarifa na uweze kuweza kuishi maisha ambayo yatakuwa yana habari za kutosha na kuweza kutafsiri mambo na kuweza kujua sasa mambo ya kiroho na kuweza kuenenda vile ambavyo Mungu alitamani uenende. Lakini baada ya kubonyeza button na kusubscribe, naomba bonyeza hapo kakengele ili uweze kupashwa habari, uweze kuletewa habari na YouTube kila mara tunapo upload au tunapo posti au tunapotuma masomo ambayo yatakuwa yameandaliwa kwa ajili yako. Lakini mwisho kabisa ni kuombe, kama umelipenda somo hili, tafadhali naomba ushare. Kama unaona somo hili ni la kujenga, somo hili lina maana, linaleta maana kwenye maisha, naomba ushare video hii na watu wengine. Share na watu wengine unaowajali, share na watu wengine unaowapenda, share ili watu wengine pia waweze kufuatilia masomo haya, waweze kupata ufahamu kama ambavyo unaupata wewe, ili watu wengi tukiweza kuelimika, kwa sababu Biblia inatuambia kwamba watu wangu wanaangamia, watu wa Mungu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Tunataka maarifa haya yaende kwa watu wengi sana. Kwa kusema hayo, nikushukuru sana kwa hizi dakika 40 ambazo umekaa na mimi kunisikiliza katika somo hili. Nikuombe tafadhali, naomba unifuatilie wakati tutakapotuma video nyingine, ili tuweze kutembea kwa pamoja katika kupata maarifa. Asante sana kwa muda wako. Ninajua umeacha vitu vingi vya maana sana ili kunisikiliza. Ubarikiwe sana. Shalom.